Mashabiki wa Yanga waliniroga.
Walikuroga.
Kwa sababu ule mwaliko nilioalikwa na injinia wengi uliwauma sana. Ule mwaliko wa iftari, kwa sababu injinia hawaaliki walevi. Kwa asilimia kubwa mashabiki wengi wa Yanga, uchunguzi wangu niliofanya kwenye kipindi hiki, nilichogundua walevi wengi Tanzania ni mashabiki wa Yanga. Hata ukienda baa ukifanya uchunguzi utakuja kugundua kwamba walevi wengi Tanzania ni mashabiki wa Yanga. Nakupa hiyo kazi ianze kuifanya sasa hivi, kuchunguza
Walevi wengi
kila baa, jezi za Yanga lazima uzione nyingi.
ndio wanavaa fashion.
Ndio sare kama ya baa, yaani ndio jezi inayotawala baa nyingi. Kwa asilimia kubwa walevi wengi ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo sishangae kuona masuala kama haya kupayuka, si hatuchezi, sijui mara hivi, mara umeibuka mkoa huu umeita place, kwa sababu hiki kipindi. Halafu mashabiki wa Yanga ndio mashabiki pekee wanaongoza kuita place ambazo hazina maadili yoyote, hazina mchango wowote. Kwa hiyo ni watu wa kuwasamehe kwa kweli. Pia mashabiki wa Yanga wana mapepo.
Toleo.
Mashabiki wa Yanga wana mapepo. Jana nilienda kwa mchungaji Kuhani Musa Kimara Temboni kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya mashabiki wa Yanga, mapepo ya watoke, kwa sababu amejawa na mapepo kichwani. Ukimwona mtu anabishana na uongozi, ujue huyo ana pepo.
Hebu
Ukimwona mtu anabishana na baba yake, huyo ana pepo.
kwamba wana mapepo. Sasa Yanga abishana nani?
Nisikilize, ukimwona mtu anabishana na baba yake, huyo ana pepo. Sasa mashabiki wa Yanga wana mapepo, wanabishana na bodi ya ligi na TFF ambao ndo baba yao.
Lakini si wanadai haki yao ya kusema kwamba pointi 3 na magoli 3.
Huwezi kudai haki kwa baba yako akiwa bado yuko hai. Yaani unadai urithi wakati hajafa.
Si haki yake?
Ipi?
Wanasema ni haki yake kwa namna sheria jinsi inavyoeleza na kanuni.
Yaani ili uamini mashabiki wa Yanga wana mapepo Mungu. Ili uamini mashabiki wana mapepo. Ili upewe pointi 3 tunatakiwa taratibu zote na sheria zifuatwe uwanjani. Kuna sheria iliyofuatwa siku ile Taifa.
Sheria walioifuata ni wao kufika uwanjani.
Sasa sio sheria ile, sio kanuni. Ile sio. Ilitakiwa marefari wawepo, malezimeni wawepo, kila kitu uwepo, usalama uwepo. Yanga wanatakiwa washtakiwe kwa kupeleka timu ikiwa mechi imeahirishwa.
Ina maana nataka kusema kesi walioshtakiwa wao irudie wao.
Ni wa kwao wao.
Irudie wenyewe.
Yaani Yanga ndio ina kesi.
Sio bodi ya ligi.
Inatakiwa Yanga ikajibu kasi. Yaani Yanga akienda kasi sasa kama mwizi kajipeleka polisi mwenyewe. Hao unaona wanaopiga kelele wote walevi, mashabiki wa Yanga wote walevi wote. Na jengo la Yanga lile nashangaa wanaruhusu waingie walevi. Mashabiki ambao hawajasoma, wana elimu ndogo. Mashabiki walioishia darasa la 4. Mashabiki ambao hajitambui. Sasa wa nini hao?
Mashabiki wa Yanga.
Hajitambui. Wewe unadai kama unajitambua, unadai pointi 3 kwa mpango gani kama unajitambua? Wewe muulize shabiki wa Yanga. Haache kuongea vitu vyao vya mapepo. Ndio maana tulikuwa kaombewe kwa Kuhani Musa akafanywe maombi. Mashabiki wa Yanga hawajitambui. Mashabiki wa Yanga wanalewa ovyo ovyo. Mashabiki walevi.
Hapo sawa.
Mtu mzima mwenye elimu yako ambayo hujalewa upo sahihi, hauwezi ukadai pointi 3. Kwa mipango ipi?
Wamechambua chambua wenyewe umeona hapa nafaa kudai.
Uchambuzi upi? Upi? Kuna mtu asiyojua mpira? Upi? Nani alikupa pointi 3 pale uwanja wa Mkapa? Refari gani wewe alomaliza mpira pale kwa Mkapa?
Oh, wenyewe na
Mashabiki wa Yanga hawajitambui, hawajui cha kufanya. Kwanza Yanga haikugoma kucheza mechi. Waliogoma ni mashabiki wa Yanga ambao ni walevi, ndio waliogoma. Shabiki wanaojitambua wa Yanga hagomi mechi. Ila mashabiki walevi wa Yanga, mashabiki wasiojitambua wa Yanga, watu wenye upungufu kidogo kichwani ndio wanaogoma mechi.
Hiyo inaonyesha taswira gani hiyo?
Mtu mzima mwenye akili zako timamu kichwani hauwezi ukadai pointi 3 wakati protocol hazijafuatwa uwanjani.
Kumbe
Kwa misingi ipi? Pointi 3 za nini? Za vipi?
Una bakodi sasa hapo wenyewe.
Kipi unachodai wewe? Shabiki wa mpira, unaujua mpira, unajua protocol za mpira, unadai pointi za nini?
Wanakuambia wenyewe haki yao si
Haki gani?
hapo sasa.
Mechi ilikuwepo.
Mechi kwa wanakuambia ilikuwepo.
Wao wanatakiwa sio kudai pointi 3. Wao waende bodi ya ligi wakaoji kwa nini mechi imegairishwa. Wapewe majibu na bodi ya ligi, wachukue majibu yale bodi ya ligi, wayapinge, wapeleke kasi. Wewe unachukua barua unaenda kasi, huna majibu ya kesi yako, unaenda kushtaki nini?
Unataka kusema hapo Yanga wamefeli ama unamaanisha nini?
Nakuuliza swali, bodi ya ligi imesimamisha mechi, kesi bado,
Bado.
majibu ya kutoka kama mechi itachezwa au haichezwi, kama gemu ndio imepotea haijapotea, au Simba watahukumiwa hawahukumiwi. Wewe unaenda kasi, unaenda kushtaki nini? Unajua kipindi sisi tunapelekwa shule kuanzia la kwanza ili usome, tafsiri ya elimu unajua nini? Hivi nyinyi mnaelewa nini maana ya elimu?
Tuambie wewe mwalimu kabisa.
Elimu maana yake, kama mjui, elimu maana yake ni kutoa ujinga kichwani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
Tafsiri ya elimu ni kutoa ujinga kichwani, ambao ujinga ndio watu wa Yanga wengi wanao. Na ndio mimi nafikiri ambaye anasema watu wa Yanga wengi hawakusoma,
hawajapata elimu.
hawana knowledge kichwani. Wewe unadai pointi 3.
Wanakusikia?
Unadai pointi 3 kwa mpango upi? Hivi ulimsikiliza Karia?
Nani?
Karia, rais wa mpira.
Sikiliza. Sikiliza.
Tunapoongelea Rais Karia, tunaongea president of government football. Tunaongea ni rais wa mpira, serikali ya mpira,
Alia.
ambayo serikali ya mpira haingiliwi na serikali hii ya kisiasa. No interaction. Serikali ya mpira ya Tanzania, rais wao ni Karia. Rais anaweza akaongea positive au negative. Neno la rais ni sheria.
Na ndio maana kuna moja ya kauli ambayo alizungumza nani huyu Rais Karia, Haji Manara Bugatti, akamjia juu na kusema kwamba kwa kauli ile ambayo amesema Rais Karia kwa kusema kwamba Yanga mkacheze, amesema kwa vilabu vyake, hakuitaja Yanga peke yake. Amesema kwamba kama wamechoka kucheza mpira wetu huu waende wakacheze sinema, lakini kauli yake imeelekezea moja kwa moja kwa Yanga ambao wamegoma kucheza mechi ambayo mtakuja nyewe kucheza tena. Lakini Haji Manara amekuja na kusema kwamba Rais Karia kiti chake kwa maana ya madaraka yanamtia ujeuri, kiburi, dharau.
Siwezi kumuongelea mtu anashika simu ya mwanaume mwenzake.
Ana?
Yaani anakaa na simu ya mwanaume mwenzake. Yaani simu ya Karia anakaa nayo, simu ya Engineer Hersi anaji Manafu, anakuambia eti ukitaka kumpigia engineer nipigie mimi. Yaani unakaa simu ya mwanaume mwenzako. Wewe unafikiri mke wake Engineer Hersi anajisikiaje? Yaani wewe ukae simu ya Engineer Hersi ukae na wewe, mke wa Engineer Hersi anajisikiaje? Haya, nakuuliza hiyo swali.
Hapo sasa inategemea na hisia za mtu mwenyewe.
Yaani unajisifu mitandaoni una simu ya mwanaume.
Umeshika wewe.
Ukitaka kumpigia engineer lazima nipokee. Unajisifu mbele ya wanaume wenzako kwamba unakaa na simu ya mwanaume mwenzako. Mke wake engineer anajisikiaje?
Hapo ni hisia za mwanamke mwenyewe sana. Yeye mwenyewe.
Au Haji Manara anatupa picha gani huku mtaani? Tumuisiji sisi.
Onesha yupo vizuri kusimamia.
Haji Manara anatupa picha gani sisi mtaani? Tumuhisi vipi yeye? Kama anajisifu eti simu ya injinia na yeye anapokea yeye na anajisifu mbele ya media. Je, mke wake injinia anajisikiaje moyo wake? Kwani injinia na mke amwachie simu akamwachia Haji Manara? Kwa Haji Manara nani? Tafsiri yake nini yani? Tumuhisiji si mtaani Haji Manara? Kukaa na simu ya injinia afu anajisifu mbele za watu. Mkitaka injinia akinipigia napokea mimi. Mke wake injinia anajihisiji? Au mtaani sisi tumchukuliaje Haji Manara? Sio mtu wa kumuongelea kwenye media. Achana naye, tuongee vitu vya msingi. Hamna kumuongelea Haji Manara.
Kabisa.
Siwezi mimi kumuongelea. Siwezi kumuongelea mtu anaokaa na simu ya mwanaume mwenzake. Alafu anajisifu kwenye mitandao, ukimtaka injinia nipigie mimi.
Jambo zito kaingilia kati.
Sisi wanaume huku tunakutafsiri vipi? Tukikaa tunavyokuangalia, tukutafsiri vipi? Achana naye, tusimuongelee, tuongelee mpira. Yule ashapoteza dira yule. Achana naye, usimuongelee yule.
Eti kuna baadhi ya wachambuzi nilizungumza nayo wakasema kwamba nyie kuondoka kukimbia kwenu na nilio wapi Benjamin Mkapa katika michuano ya dabi dhidi ya klabu ya Yanga ni mipango na bodi ya ligi. Ndio maana tarehe hii imecheleweshwa kupangwa, ni kwa sababu wanahofia ikipangwa tarehe ya nyie kucheza tena mtapigwa, itakuwa aibu kubwa sana kwa upande wao na sehemu zingine.
Unajua bodi ya ligi na TFF kwa ujumla inaongoza na viongozi ambao ni elimu kubwa sana. Na hao viongozi wamechaguliwa na vilabu vyote wakiwepo wa Simba na wa Yanga. Kwa hiyo hata hao Yanga wenyewe walibariki wale ndio wao wa uongozi. Na hiyo bodi ya ligi ambao wanasema Yanga na hiyo TFF wao wamepata mafanikio makubwa Yanga Africans. Sio kwa uwezo wao wao, kwa uwezo wa bodi ya ligi na TFF kuwabeba. Rais alisemaje? Kipindi Yanga wanatuma barua yao kwamba hana imani na bodi ya ligi wajiuzuru, Rais alitumia hili neno, wao hapo sawa. Ngoja kidogo tuchambue nani.
Tu mambo ya kikochi hapo.
Ngoja nikuchambulie kidogo mdogo wangu, mu upate faida.